Yake tumeweza kukamilisha zoezi letu hili la saa hizi, na hapa tumehudhuriwa na wageni mbalimbali. Wapo hapa mashehe zetu, kaka zetu kutoka kule Arusha, yuko Sheikh Shabani Juma, naye kaka yetu mzee wetu Sheikh Simba, pia yupo kaka yetu mzee wetu Sheikh Kiungiza, timu ya Arusha hiyo, wakiwa wameongozana na Musa Kiwera kutoka Arusha huko. Sheikh Abdullahi yupo hapa kutoka Arusha, nao kutoka taasisi mbalimbali, ndugu zetu ambao ni Waislamu wapo hapa, vijana wawili wa Sheikh Shabani, Sheikh Alwi na Sheikh Khaladi tunao hapa, na ndugu zetu wale wa Ndaoya, Sheikh Idi Muhammad Idi kutoka Ndaoya, yupo na ndugu yake hapa Abubakari na Abubakari wapo, ni wengi waliohudhuria kutoka Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha. Sheikh kidogo maarufu Said Ali Al-Ahmad naye hapa. Basi kama nilivyosema ni wengi, hatutakuwa na haja ya kuwataja wote, kwa kuwa tunajua, tunatambua, tunathamini uwepo wao na mahudhurio yao. Muda huu mpaka dhuhuri nipendelea tuutumie kwa kupata faida kutoka kwa mmoja katika wageni hawa. Namchagua Sheikh Kiungiza tustafidi kutoka kwake.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah alqaimi lihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Baada ya salamu, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ali na ashabi zake.
Sallallahu.
Ni wakati mgumu unapotakwa useme, na huku kandoni ziko ashakhsia alalima ambazo zimekuzunguka, na hasa kwa protokali zetu za Kibakwata, akiwepo bosi wangu ambaye ni shekhe wa mkoa. Ni wakati mgumu mimi kusimama niseme mbele yake, maana yeye ni shekhe wa mkoa na mimi ni wa chini yake kama kadhi wa mkoa. Sasa yeye akiwapo mahala protokali, msemaji ni yeye, mimi kazi yangu ni sam'an wa ta'a. Lakini nitafanya nini na sahibul maqam mudir ndiye amenisimamisha na amenitaka niseme. Ndugu zangu, leo tupo katika mawanja haya kwa ajili ya kukutana kiroho na kipenzi chetu, mlezi wetu, mzazi wetu Yetu Almudiru Sabiq Sheikh Abubakar, Sheikh Muhammad bin Abubakar Al-Burhani, lakini kando kingine Sheikh Rashid bin Abubakar Al-Burhani. Hatukukutana ila ni kuonyesha yale mapenzi yetu ambayo yalijengeka ndani ya mioyo yetu, ambayo yalikuwako wakati wa uhai wao, na kukutana kwetu leo hapa walipolazwa ni ishara tosha kwamba yale mapenzi yetu kwao bado yanaendelea na hayatakatika, yatakuwa ni yenye kuendelea ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka Mwenyezi Mungu atapoirithi ardhi hii na vyote vilioko juu ya ardhi. Tunakutana kwa sababu ndio Uislamu. Wanayo mema mengi ambayo wametutendea siku za uhai wao. Ni mema mengi ambayo kiasi kwamba la tuaddu wala tuhsa. Tukianza kusardi yale mema yao moja wako wakati wa uhai wao, na kukutana kwetu leo hapa walipolazwa ni ishara tosha kwamba yale mapenzi yetu kwao bado yanaendelea na hayatakatika, yatakuwa ni yenye kuendelea kutazama chochote. Lakini sisi mafundisho yetu yanatuagiza tukumbuke, lakini yanatuagiza tuwaombee Mungu maiti wetu, kwani mfano wa mtu alokufa na akazikwa ndani ya kaburi lake ni kama mfano wa mtu aliye gerezani huwa anataraji msaada kwa wale wenzake alioacha huko nje uraiani, wakamjulie hali na hata ile misaada midogo midogo iliyo ndani ya uwezo wao wampelekee, ambao yeye kwa kule kuwa gerezani ashafungika nayo haipati. Ndiyo mfano wa mtu ndani ya kaburi lake, kwamba anategemea sisi ndugu zake, vipenzi wake, tumuombee Mungu, tumtolee sadaka. Hayo ndiyo mapenzi ya kweli ya mtu kwa mtu wake aliyetangulia mbele ya haki. Lakini wanatuambia maneno haya ni kweli, yana ule msemo wanatuambia wanawazuoni wetu, kalimatu haqqin urida biha batil, kwamba Mtume kasema idha mata ibnu adama qata amalu, mwanadamu anapokufa basi huwa matendo yake yamekatika, yamesimama, hayaendelei tena. Sisi twasema ni kweli maneno hayo ya Mtume ni sahihi na hatugombani na maneno hayo, isipokuwa tunagombana na huu ufahamu wenye maradhi wa huyu anayetamka maneno hayo. Maana Mtume kasema atapokufa. Sasa wewe kuja hapa pengine utulaumu sisi, kwa nini tulisoma Qur'ani, kwa nini tumefanya hivi na hali bwana mkubwa huyu ashakufa. Si kweli, hukuelewa. Maneno hayo yanamuhusu yeye, sio sisi. Yeye tangu siku ile alipokufa yalisimama mambo yake, na ndiyo maana tuliposoma hapa hatukumuona yeye kukaa akapewa na yeye juzuu kusoma, kwa sababu yalikatika mambo yake alipokufa. Lakini sisi ambao tuko hai, hadithi hiyo si yetu, haituhusu sisi, ila itatuhusu hapo baadaye tukija kufa na sisi. Sasa huyu mwenye maradhi ya ufahamu namna hii ilitakiwa angoje Sheikh Muhammad Abubakar al-Burhani na Sheikh Rashid bin Abubakar al-Burhani Akiwaona tena wametoka hapa walipo, wamerudi kwenye majamvi na wao waomba juzuu wasome, ndo awaulize, mbona wenzetu mshakufa? Na Mtume kasema idha mata ibnu adam inqata amalu, nyinyi mlipokufa yali katika mambo yenu, huku mmefata nini? Takiwa afanye hivyo, lakini kutuambia sie, huo ufahamu wa ugonjwa huo na ufahamu sampuli namna hiyo ndio ambao sisi twakataana nao. Ama maneno ya Mtume hatuyatilii shaka, ni kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Sasa tunapowapinga sifa nyingine mbaya sana ya ukafiri, kwamba sisi tumepinga maneno ya Mtume, kumbe wala si hatuna ugomvi na maneno ya Mtume, si tuna ugomvi na ufahamu wao tu. Tutakuwaje sie ni Waislamu alafu tupingane ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haiwezekani. Na tukifanya hivyo kweli sifa hiyo ya ukafiri tutakuwa nayo. Lakini sisi vile walivyo wana upofu kwa maneno ya Mtume, ndivyo hivyo hivyo upofu wao umewaonyesha kinyume, kwamba sie twapinga maneno ya Mtume, kumbe si maneno ya Mtume twapinga, si twawapinga wao, kwamba mulivyofahamu wenzetu maneno ya Mtume mulimfahamu vibaya, maneno ya Mtume mnayo tumearithi, sio kwamba hivi, na wao pia waliarithi kwa zao kiilmu vile vile, wakaturithisha nasi walivyoarithi wao kiilmu, na sisi tunakwenda nayo, tutawarithisha na wengine watakaobaki baada ya sisi kufa kiilmu vile vile, kwamba yanasadi sanadi iliyo sahihi, kwamba ni mambo yanayofaa kufanywa kila afapo mtu wetu, ndugu yetu, shekhe letu, mtu wetu wa karibu yoyote anayetuhusu, basi jambo kama hili la kukaa tukamkumbuka tukamwombea Mungu ni jambo ambalo lafaa. Kwa kuwa mbele wako mashehe zangu, basi nisijitie ubarobaro wa kusema sana mbele yao, na tahadhari ulimi usije ukakwaa mahala ikawa tena tabu, maana unapokuwa mbele yao unakuwa na wakati mgumu wa kusema maneno kama nilivyosema. Yatosha haya alionikadiria Mungu kuyasema katika hadhara tukufu kama hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.